Serikali inapoendelea kukabiliana na wezi wa mifugo katika kaunti za Bonde la Ufa, wafugaji wa mifugo katika msitu wa Mukogodo kaskazini mwa Laikipia wameombwa kuondoka kwa muda wa masaa 48.
Kuwaomba wale wananchi wako pale wenye nia nzuri, wenye kuheshimu sheria, watoke hapo kwa makataa ya masaa 44, 48 hours. Ikiwa watatoka pale, wale officers wanahusika na hii operation wataingia pale mahali na kuweza kuwatimua na kuweza kuwaondosha pale mahali.
Msitu ulioratibiwa kuwa eneo hatari inatazamiwa bado wafugaji hawajatii amri ile ya miezi 3 iliyopita. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Laikipia Joseph Kanyiri, msitu huu umekuwa ukitumiwa na wahalifu kutekeleza maovu.
Yeyote ako pale kwa msitu yafaa tukifikia sasa awe amejiondoa pale, lakini kuna wale wamekaidi hii amri na bado wameweka maboma za mifugo hapa. Ni msitu ambao mara kwa mara umekuwa ukitumiwa na majangili, wezi wa mifugo, maharamia, wakiiba mifugo wanapitisha haraka haraka na kuingiza kule kwa msitu. Imekuwa ngome ya wezi, ngome ya wahalifu.
Aidha, Kanyiri ameiomba serikali ya kaunti ya Isiolo kufunga soko la Tenki ambalo linakisiwa kuwa hifadhi ya mifugo walioibiwa Laikipia.
Kuna sehemu ambazo zimo pembeni mwa huo msitu kama vile soko ya Tenki, sehemu nyingine ya Waso upande wa Isiolo, mpaka wetu na Isiolo County, ni sehemu ambazo zinatumiwa na wezi kuuza mifugo ambayo wameiba, na kuna wale wafanyabiashara wa kuuza nyama katika hizi kaunti zetu jirani, hapo ndio wanaendea mifugo kununua. Tumekuwa tukijiuliza mifugo wakiibiwa wanaenda wapi? Lakini baada ya upelelezi na ujasiri tumeenda pale mahali ujasusi, tumeenda pale mahali na kufahamu kwamba hiyo ndio soko mifugo zinauzwa. Hivyo basi hiyo sehemu ya Rekuruki, sehemu hiyo haswa ya Tenki, tungependa hiyo soko ifungwe na kaunti husika, kaunti ya Isiolo.
Onyo kali likitolewa kwa wafugaji wanapohamisha mifugo wao kutoka sehemu moja hadi nyingine, wakitakiwa kujulisha kiongozi wa kijiji wanapohamisha mifugo wao.
Ikiwa mtu yeyote, mchungaji, mfugaji, anataka kuhama na mifugo zake toka kaunti moja mpaka ile nyingine, kuwe na ushauri kabla ya kusongesha zile mifugo kwa kaunti jirani, na pia washauriane na chief wa sehemu ambako mifugo hao wataletwa.
Hili linajia baada ya waziri wa misitu Soipan Tuya kusema kuwa wanapania kuweka ua katika msitu yote iliyoorodheshwa kuwa eneo hatari. Shedrack Katua, Undugu TV.